Neno moja. Ni huyu?
Bro, leta kwanza huku. Nataka nimuulize swali.
Huyu Simba.
Nimefunga mara nne.
Huyu Simba. Wewe Simba.
Mimi niko hapa.
Simba ifunge.
Tuko hapa, sema.
Sasa sikiza, huyu ngoja.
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 Kwanza ana kitambulisho.
Ngoja. Wewe Simba. Vaa basi.
Tosha kwako.
Haya, funga zipu yako.
Tosha kwako tujionyesha.
Kuna baridi hapa, usije ukaibiwa. Jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Haruna Ramadhani, natokea Namanga, boda.
Boda. Umetoka boda mpaka hapa kuja
Si hapa tu, hata Mwanza nilienda. Ninayo hii Simba na nitakufa nayo. Na mimi kama hao walivyosema kwamba mwaka jana si draw, unajua kuna mboga inaitwa uyoga. Leo unaweza ukaila, ukila kesho unakufa.
Kwa nini?
Sumu tayari ishageuka.
Yaani uyoga leo mboga kesho sumu.
Kesho sumu Sinageuka ndio costi.
Ukiwa na maana gani?
Ile draw leo anakufa. Mfano wake kama
Alikuwa mboga leo anakuwa sumu.
Umeona?
Kula mboga leo anakula sumu.
Umeona?
Tuko hapa tuko live.
Sasa unajua watu wanazungumzia penalty. Penalty ni katika sheria 17 ipo. Sio refa anajitolea tu kama kichaa.
Na anayelalamikia penalti hata
Na ukiona mtu amepewa penalty amewazidi wapinzani.
hata anayelalamikia penalti atatupa.
Huwezi ukaangushwa ndani binti 40 ukapewa penalty.
Sio
Sasa baba,
atatupa.
Niambie.
Atatupa penalti.
kwenye ligi yetu mpaka sasa Simba amepata penalti zisizopungua 10. Kwenye ligi mpaka sasa Simba mna penalti zisizopungua 10.
Sina fundi.
Sasa watu wana wasiwasi, mbona nyingi 10?
Wanafika.
Yaani mechi 19 na penalti 10.
Mafundi wanafika, sio 10 tu. Iko mechi moja imechezwa penalty 8.
Ya Simba hiyo.
Si Simba ni mpira. Unajua nyani ukimwambia asali ni tamu kuliko ndizi anabisha. Kwa sababu mzee ndizi ya sababu asali atapata wapi?
Nani ndizi nani asali hapa?
Unajua asali? Asali si Simba. Leo namwambia nyani asali ni tamu kuliko ndizi atakubali? Amezoea ndizi, akiamka tu anazo. Asali ataipata, nyuki wametanda pale.
Sasa baba, wewe kwa
Huyu amezungumzia kwamba amekuja na kingoma, sio kingoma tu. Angekuja na bagarabu nzima. Kuna watu walikuja na vyoo, mabafu, mapipa, magodoro, hao wanaolinda watu hao.
Asante. Magodoro. Asante. Chakula na mabasi.
Mabaunsa, maji ya kunywa, mpaka nini Wakafungwa, alikuwa jamaa alomfunga, alomkaba Kapombe akawa anazungumza Kiswahili kwa sababu kwa nini uko hapa wewe?
mpaka na walio wao. Mabululu.
Hakuna mabululu wala mabulule. Hawa Coast.
Hawa Coast.
Leo wameambiwa Simba tunacheza, tunataka point 3.
Alafu
Simba ukishawaambia bwana kuna jambo tunalitaka, imekula kwako. Mungu na mtume vile. Simba ukiomba kuna jambo tunalitaka, imekula kwako.
Mungu na mtume.
Sasa leo wa Coast utanitafuta. Utanitafuta leo.
Utafuta.
Unajua nazi ya ishindani na jiwe hata siku hii.
Masiara mzee wangu.
Nakwambia. Sio msaliti, ni kabila tu.
Nazi ifungi jiwe.
Nazi ifungi jiwe.
Jiwe anakuja nazi. Sasa twende taratibu. Twende taratibu. Taratibu. Taratibu nataka mzee, kuna elimu nataka tusaidie sio wengine labda wadogo na vitu vinginevyo. Najua unaangalia mpira miaka mingi sana nchi. Kuna dhana inasemwa kwamba mshindani wenu kwenye ligi hii katengenezewa mazingira ya kuwa bingwa. Kuna timu zinamsaidia.
Mpiga 4.
Baba wewe ni mtu mzima, mimi naondoka.
Na tukimpiga Coast, tunampiga Coast na washirika wao.
Lakini ondoka kwa hili.
Mimi naondoka. Naondoka lipi?
Ondoka kwa hili.
Lingine tena.
Unajua ukija mjini
Ndio.
nenda tabia utazikuta kule.
Kwa nini mzee leo unapiga kodi sana babangu asubuhi?
Ndio nakwambia ukija mjini tabia utazikuta kule.
Ndima ndimani.
Acha tabia zako kule. Unajua watu wengi wanajua mshamba ni mtu anatoka kijijini. Kumbe mshamba ni mtu mstaarabu.
Kwa maana kwamba
Mshamba ni mtu mstaarabu. Hao jamaa Coast leo watakuwa ustaarabu tu.
Washamba. Coast washamba.
Leo tunawapiga goli
3.
Asia tuangalie wachezaji.
Na leo niambie kitu kimoja mzee wangu. Kimoja tu ni mimi niondoke. Na tutaongea sana najua mimi nakuona.
Ndio, ongea.
Elie Mpanzu, hebu nihadithie.
Yule. Niweke simu.
Toa, weka kisu, weka kisu ndani, weka kisu mfukoni.
Elia.
Umeona wachezaji wengi sana wa kigeni kwenye klabu yako ya Simba, miaka nenda miaka rudi. Sawa, mwisho wa Simba wa kigeni anatajwa Chama na Okwi. Wewe umeona Elie Mpanzu. Ni aina gani ya mchezaji wa kigeni ambao Simba mmepata?
Kama mpira Mwenyezi Mungu anatoa thawabu kila siku Elie Mpanzu anapata.
Elia Mpanzu ni mchezaji wa aina yake. Akichukua mpira anamchukua mkuu wa wilaya, katibu tarafa, mtendaji, wajumbe wa CCM, anawakusanya wote, akinyang'anywa mpira ni faulu.
Umeona sasa penalty zinapatikana.
Umeelewa?
Huwezi kupata La mpinzani.
Ni mashine nyingine. Yaani mtu wowote mjuaji ukimuona unaweza kumuona mjinga, lakini mpe mpira atakavyochukua hicho kikosi. Unajua katika hii ligi kuna makundi haya. Kuna makundi yanacheza asishuke daraja. Ndio wanavyoambiana huko vilabuni mwao.
Wewe unakuwa unasemaje?
Kuna makundi wanasema tuwe nafasi ya pili au ya tatu. Na kuna makundi ambayo lazima tuchukue bingwa, akiwepo Simba.
Asante.
Simba yuko kwenye mbio. Na anayefukuzwa na anayekufukuza. Mwenye mbio nyingi na anayekufukuza, kwa sababu wewe una wasiwasi. Umeshanielewa? Wewe una wasiwasi. Anayekufukuza ndio mwenye mbio nyingi sasa. Kwa sababu ukimwangalia huyu hapa. Ukimwangalia huyu hapa. Leo hapa Coast wanalala goli 3. Ndio maana nikakwambia nyuma, chukua namba.
Mechi Simba na draw.
Kama hao ni Wasambaa, mimi ni Mdigo, Coast hii nyumba hii.
Tufanye prediction.
Leo Simba anashinda.
Baadaye unipigie. Wewe mzee muhimu sana, umeongea mambo mengi sana. Bwana mtazamaji wanakivona hapa ni Sheikh Amri Abeid, Arusha, jiji la utalii, Geneva ya Afrika, na leo ndo tunapiga show za NBC 2024 25, na hapa nipo na wadau kabambe wanaozungumza boli, na nataka nachukua namba ya mdau miongoni ambao wadau wametapika sana nyongo, wametema sana shombo, wamezungumza sana viji mambo mambo, ambako baadaye nataka nipige naye story mob. Hii ndio namba yangu. Ipo sasa hivi itakuja kwangu. Alafu ni baada ya mchezo, kwa sababu nimeambiwa Coast yako Simba yako. Yaani wewe kwako leo kuna msiba na harusi.
Naenda kwenye msiba kwanza afu namalizia harusi, maana pilau itakuwa mapema.
Asante sana jamani.